Serikali italenga zaidi kuimarisha mtandao wa barabarani humu nchini ili kurahisisha upatikanaji wa huduma.
Huo ulikuwa ujumbe wa Rais William Ruto aliyekuwa kwenye ziara ya kimaendeleo katika kaunti ya Nyandarua.
Rais Ruto pia alikutana na wawakilishi wa wadi wa chama cha Jubilee katika kaunti ya Nakuru, ambapo aliwataka viongozi wa kisiasa kuweka kando tofauti zao na kuangazia maendeleo.
Tumebadilisha sheria sasa, pesa ya
Rais William Ruto alikuwa katika ziara ya kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo katika kaunti ya Nyandarua, ikiwemo uzinduzi wa ujenzi wa barabara ya Boiman kuelekea kwa Mumbi. Ni hapa ndipo alipowapuuzilia mbali wakosoaji wake kuhusiana na maamuzi mbalimbali yanayofanywa na serikali yake kulikwamua taifa hili kutoka katika mzigo wa deni.
Kuna mtu ako na kazi, bibi yake ako na kazi, watoto wake wako na kazi, alafu kwa sababu ako na pesa anaenda kununua wakili, anaenda kuhongana kotini, ati vijana hawa wasipate kazi, waendelee kuwa watumwa wao. Na mimi nimekataa hiyo maneno.
Rais amesema kuwa lengo lake ni kustawisha taifa hili. Alisema uzinduzi wa barabara ya kilomita 44 ni muhimu kwa wakulima wanaokuza mboga na viazi pamoja na wafugaji wa ng'ombe wa maziwa katika kaunti hiyo, kwa vile itawasaidia kufikia masoko bora.
Tumekubaliana pia na tumeweka mipango ya kuhakikisha kwamba contractor hawezi ondoka kwa site mpaka kazi iishe. Hata kama atakuwa na challenge yoyote ya pesa, tumekubaliana na yeye jinsi ambavyo tutaweka pesa pale na hapa ili ahakikishe amesukuma barabara ifike mbele.
Na sasa rais atatembea akifungua maendeleo, kila kitu amepanga, akiongea na wananchi. Unajua alikuwa anafikiria kwa sababu amenyamaza, ati hajui ni nini naendelea, lakini kazi lazima upange. Sasa amekaa ofisi mwaka moja, kazi imepangwa, imeingia laini, ndio huyu rais ameanza kutembea na mambo iko sawa sawa.
Nimeambia pia mahakama, sijui kama tunaelewana. Nimeambia pia kotini, hakuna vile tunaweza kusimamisha mpango kama hii ya housing, mpango ambayo iko kwenye katiba, mpango ambayo iko kwenye manifesto, mpango ambayo imepitishiwa sheria, itasimama namna gani ati kwa sababu mtu mmoja ameenda kotini? Sijui kama tunaelewana.
Hapo awali rais alikuwa mjini Nakuru kukutana na wawakilishi wadi wa chama cha Jubilee. Rais aliwataka wawakilishi wadi hao kuweka kando tofauti zao za kisiasa na kuzingatia umoja.
Kudanganye ati you can build a country kutumia madeni, pesa ya watu wengine. We have to build our own resources. Ni mnanielewa? But you saw, because it's a difficult decision to make, nobody wants to make it. Watu wanataka tu unachaguliwa na unataka tu kupigiwa makofi throughout. Why? Hakuna mtu anachaguliwa kupigiwa makofi. We have to change our country and I am telling you we are going to change Kenya. Hawa watu wanatupigia makelele saa hii ndio watakuwa wanatupigia makofi zaidi hapo mbele.
Irene Mchuma Odim, Darubini.